Kuna njia mbili za kupiga gitaa. Unaweza ukatumia mkono wako ukapiga kama hivi, ama ukatumia pick hii hapa, kama ambavyo umeona tumepiga hapo kwenye, kama ambavyo umeona nimepiga hapo kwenye introduction. Na leo nitakuelekeza ni namna gani unaweza ukatumia pick hii hapa kuweza kupiga gitaa lako. Hizi njia mbili kuna namna ambavyo kila mtu amezoea. Kuna mwingine amezoea kutumia pick, anaona akitumia pick ndo mziki wake unasikika vizuri na ndo anaenjoy na ndo alivyozoea. Na kuna mwingine akitumia mkono anaona kwake ndo mziki unatoka vizuri na unatoka sawa. Lakini pia kuna mtu anaweza kutumia vyote viwili bila shida, nategemeana na mazoezi aliyofanya na namna ambavyo amezoea. Yote ni sawa, lakini ninachokushauri ni kwamba unatakiwa ufahamu njia zote mbili, kwa maana ya kwamba kuna namna au kuna muda unakuwa una vibe tofauti tofauti. Kuna muda unakuwa unapenda sana kutumia hii kwa sababu hii inatoa sauti kubwa na mziki unasikika kwa sauti, au kama unapiga mbele ya watu wengi. Lakini pia unaweza ukawa unatumia mikono pale ambapo unapiga tu mziki wewe mwenyewe una enjoy na vitu vingine kama hivyo hapo. So leo nitakuelekeza ni namna gani unaweza ukatumia hii pick yako basi na mziki wako ukaweza kusound vizuri sana sana sana. Na kinachowafanya wengine wanapata changamoto kwenye hii pick ni kwa sababu hawajui namna gani ya kuitumia, na kwa sababu hawajui namna gani ya kutumia, basi hata wakitumia hii pick wanaona kama ni inapiga makelele kwa sababu hajajua vitu vya kuzingatia. Okay, kabla tujaanza ni kuelekeze tu ni kwamba kuna aina za pick. Hizi ziko za aina nyingi nyingi sana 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 sana. Kila pick ina unene wake, tunaita thickness yake. Ukienda kununua dukani utakuta zimeandikwa 0.66, 0. Ngapi, 0.54, inategemeana na unene wake. So, kwa nini wametengeneza nene nene vile, unaweza ukaniuliza. Ni kwa sababu wakati unaanza kujifunza kupiga gitaa, na ndio maana natakiwa nikushauri, unavyoanza kujifunza gitaa, unavyoanza kujifunza strumming pattern, unachotakiwa kufanya, natakiwa utafute piki ambayo ni laini sana, ambayo inaweza hata ikakunjika. Ziko piki ambazo zinaweza zikakunjika, hii ya kwangu haikunjiki. Zipo madukani na inayokunjika manake ina thickness ndogo sana. Kwa hiyo unavyoenda dukani unamwambia naomba piki ambayo inaweza ikajikunja hivi. Ile pale itakusaidia wewe wakati unaanza kujifunza kuweza kustrum vizuri, kwa sababu inakuwa haina tension kubwa sana kwenye nyuzi zako. Kwa hiyo namaanisha kwamba haiwezi kukwama kwama kwenye nyuzi zako, tofauti na hii hapa ngumu, ambao hii ngumu ukiitumia wakati unaanza itakuwa inakusumbua kwa sababu wewe mkono wako bado hujakuwa flexible kuweza kupiga vizuri, kwa hiyo itakuwa inakwama kwenye nini? Kwenye nyuzi zako. So nakushauri tafuta piki nyembamba kama unaanza, kama umeshazoea. Lakini kumbuka unaweza kutumia piki ya namna yoyote ile kujifunza, yoyote ulionayo unaweza kutumia yoyote, lakini cha kukushauri zaidi ili uwe vizuri zaidi inabidi uanze na nyembamba. Lakini pia the more unazidi kuendelea kujifunza, tafuta nene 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 na una kuja kutafuta nene kabisa ile ukiwa umeshazoea. Okay. Na kitu kingine cha pili naweza nikwambia tu kwamba kama utakuwa hujapata pick ama uko mbali na duka ama huwezi kuzipata kirahisi na somo hili unalitazama, basi habari njema imekufikia, kwa maana ya kwamba sio lazima uende ukanunue, unaweza ukajitengenezea mwenyewe. Mfano hii ninayotumia mimi nimetengeneza mwenyewe. Kama unaweza kuona hapa, huwezi ukajua kama nimetengeneza kitu quality kama hichi. So unaweza ukatengeneza sana. Hii ni plastic ambayo nilitumia na nikachonga vizuri kabisa, nikaisafisha kama unavyoona hii hapa. So unaweza ukatumia njia hii ukatengeneza pick za kwako kama 15. Unaweza ukazitumia vizuri kabisa bila shida. Lengo ni kujifunza, lakini ukipata nafasi nenda kanunue uwe nayo. So tunakwenda kuanza na kitu cha kwanza na kuelekeza namna ya kushika pick. Okay. Piki unaishikaje? Okay, unakuwa na kidole chako hiki cha kwanza, kwenye gitaa tunaita kidole cha kwanza, na unaona hizi sehemu ambazo zimekatwa hizi, hichi kisehemu section hii ya kwanza, hichi kisehemu cha kwanza hapa ndiko ambako unaweka piki yako hapa, alafu kidole chako gumba unakuja unakiweka hapa. Umeona? Kwa unaweka, narudia tena, unachukua hichi nani piki unaiweka hapa kwenye hichi sehemu cha kwanza, unachukua kidole gumba unaweka hapa.
Hii ndo namna ambayo unatakiwa ushike pick yako. Hii ndo namna inayokuwa recommended. Hii ni namna ambayo wote unaojua wewe walio wengi duniani wanashika kutumia hii. Kingine cha kuzingatia ni kwamba hutakiwi kuacha hii sehemu iwe ndefu sana. Hapa isikae hivi, manake inaweza ikaanguka, lakini pia kupiga huku utakuwa haupigi vizuri, unakuwa hauko flexible. Lakini inabidi uweke hapa, uache kiasi fulani hivi kama hapo. Hapo panatosha. Umeona eh? Okay, ikumbuke kwamba kuna njia, hii ndo njia ambayo nairecommend. Sasa kipindi naanza mimi sikujifunza njia hii. Mimi nilikutana na piki nikajifunza namna yangu mimi ninavyoweza na nikaizoea. Na nikaona kwangu ndo inafanya vizuri. So pengine na wewe kwako inaweza ikawa hii ni ngumu, nikakuelekeza njia yangu mimi ambayo naitumia kushika piki ikafanya kazi vizuri. Lengo ni kujifunza na kuelewa njia yangu inafanyaje kazi ili na wewe uweze kuitumia kama utaweza au kama utaweza kutumia zote, it's okay. So mimi nashika hivi. Nashika hivi. Natumia vidole vyangu hivi viwili na isupport hapa, natumia kidole cha gumba na kuja na kibana hapa. Ni vile vile tu, lakini mimi napata support na nini? Na vidole viwili. Kwa hiyo nakuwa napiga tu. Umeona eh? So ni namna ambayo mimi natumia. So kwa hiyo kitu kingine ambacho unatakiwa nikuelekeze ni kwamba ni namna sasa ya kustrum, namna ya kupiga sasa ili sasa strumming yako isikike vizuri. So tunarudi kwenye ile njia yetu. Kwa ukishika hivi, unachotakiwa kukifanya ni kwamba unatakiwa uangalie angle ambayo hii pick yako italala kwenye nyuzi. Njia sahihi ambayo unatakiwa ufanye, pick yako inatakiwa ilale hivi. Hivi. Juu umeona? Hivi. Umeona eh? Umeona eh? Umeona eh? Hii ndio njia sahihi ambayo pick inatakiwa ilale. Na usifanye hivi, usiweke pick ikakaa nyuzi, yani ikakaa tunasema ikawa perpendicular tuseme na hizi nyuzi zako, usiweke ikawa hivyo. Perpendicular mtanisamee manake ni ikakaa ni ikawa imesimama hivi, yani isisimame pamoja na nyuzi hivi. Hivi ni itakusumbua na nyuzi zako hazitasikika vizuri. Itasikika makelele sana, kitu ambacho hatutaki. Kwa hiyo make sure inalala hivi. Umenielewa eh? Make sure inalala hivi. Naam, hicho ni kitu cha pili kama sio cha tatu cha kuzingatia. Lakini kitu kingine, hakikisha mkono unaopigia huu umerelax. Hicho ndo kitu ambacho wengi wanakikosea sana. Anakaza sana. Yani anatumia nguvu kubwa. Hakikisha utumii nguvu kubwa. Hakikisha unapiga kawaida. Usitumie nguvu kubwa sana kwenye kupiga, relax. Umeona eh? Lakini kitu kingine cha tano cha msingi cha kuzingatia ni kwamba unavyoshika piki yako usiikaze kwa nguvu. Hicho ndio kitu kingine ambacho watu wanakosea. Mtu unakuta ameikandamiza mpaka vidole vinauma. Sasa hiyo haitakiwi kwenye kupiga kwa kutumia piki. Hakikisha umerelax, piki yako haianguki, lakini umeishika tu vizuri. Ukikaza sana maana yake ni kwamba yani unapata makelele nyuzi. Kwanza unaweza ukakata nyuzi. Unaona, hiyo ni disadvantage ya kwanza. Hasara ya kwanza, unaweza ukakata nyuzi. Lakini ukitumia tu nguvu kidogo ukaishika kawaida, basi yani unaona muziki unakuja tu wenyewe smooth. Umeona? Hiyo ni njia professional. Njia yangu ni kwamba kawaida haya yote niliyokuelekeza yanatumika pia na hapa. Hakikisha tu umeishika tu vizuri, usikaze sana, hakikisha mkono wako uko flexible, hakikisha umeshika kodi vizuri, basi inasikika tu vizuri. Umeona? Okay.
Okay, na kitu kingine cha kumalizia tu ni kwamba hakikisha vyote hivyo nilivyokuelekeza unavizingatia wakati unajifunza, lakini zaidi zaidi usiache kufanya mazoezi. Kufikia hapo ndio mwisho wa video yetu ya leo, na usiache kusubscribe, lakini usiache kubonyeza kengele ili uweze kupata update za video ambazo zinakujia.